Ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu kwa njia ya matendo yake na jinsi yanavyotendwa, kuna kitu unatakiwa ujue. Mungu kwa njia ya matendo yake anayoyatenda kwako na kwa jinsi yanavyotendwa kwako, kuna kitu unatakiwa ujue. Na hicho kitu ndicho Yethro alijua. Musa hakujua, ingawa ndiye alitendewa kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Huyu jamaa kutoka kabila nyingine alipoelezwa, kwa sababu ni kuhani anajua miungu inafanyaje kazi, akaangalia uwezo wa Mungu wake, uwezo wa Mungu wao kule Midiani. Alipoelezwa kwa habari ya Mungu wa Musa na jinsi walivyotendwa, akafika mahali akajua ya kwamba sasa najua Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Kuna watu ambao kwa yale ambayo Mungu amewafanyia lazima ufike mahali useme sasa najua. Kwa kile ambacho umepitia mwaka huu, yale ambayo umekanyaga, miba uliyopitia ukakanyaga ukakanyaga, michongoma ukakanyaga ukakanyaga, ukalia, ukatokwa na machozi, hakukuwa na wakufuta machozi, hakukuwa na wakukufariji, lakini umefika mwisho wa mwaka huu, kuna kitu unatakiwa ujue, ujue ya kwamba Bwana ni mfuta machozi kwenye maisha yako. Kama hayo yote yatatendeka, alafu hakuna ulichojua. Mungu anapotenda mambo yake anataka kuna kitu ujue. Sasa najua.